To my channel. And also press this bell icon.
Mchezaji mkubwa kwa njia rahisi. Kwanza niwapongeze wote waliokuwa wanachambua kwa kukiri kwamba tumemchukua mchezaji mkubwa. Hii ni muhimu sana. Kabla hawajakwenda kwenye ajenda ya pili jinsi kumtambulisha, wamekiri kwamba Yanga tumefanya usajili mkubwa. That's number one. Number two, kwa nini mmemtambulisha na picha ambayo hana jezi yenu? Hapa sasa nataka niwape shule. Na hii wengine mmeona mnafahamu. Ambao hamfahamu mtanufaika na muende mkawape habari watu wengine haya mambo yanavyofanyika. Kwanza juzi hapa, nyie wote ni mashahidi hapa. Achana na Yanga kwanza. Juzi hapa Real Madrid, si ndio bwana, walitangaza kukamilisha usajili wa nani? Kylian Mbappe. Huo ndio ulikuwa usajili wenye habari kubwa zaidi duniani. Uongo kweli? Kylian Mbappe kutoka PSG kwenda Real Madrid ndio ulikuwa usajili kwanza ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi kutokea. Uongo kweli? Madrid wakautambulisha immediately tu baada ya kukamilika. Hatukuona mwandishi au mchambuzi wa BBC au Sky News akasema huu usajili mkubwa mngeuweka mwisho, Madrid mngeusubiria. Wakatambulisha. Lakini nyie wote ni mashahidi hapa. Madrid walienda kumfuata Mbappe wakampiga picha na nini na nini, wakaja wakatambulisha. Yuko mtu mmoja kati yenu hapa ana picha rasmi ya Mbappe akiwa na Madrid? Yuko mtu wenu hata mmoja? Picha zinazozagaa mtandaoni ni picha za kutengenezwa. Watu wa graphics mnajua hapa. Wote mnajua hapa. Picha za Kylian Mbappe ambazo zipo kwenye social media zimetapakaa akiwa na jezi ya Madrid ni picha za kutengenezwa. Nakosea? Niko sahihi? Kama Madrid walikuwa hawana jezi ya kumsafirishia Mbappe Ufaransa. Okay, Ufaransa mbali. Kwenye Euro Ujerumani, bwana sasa sikiliza, wewe nani? Toni Kroos. Msafiri na jezi yetu kutana na Mbappe Ujerumani kwenye Euro mpe. Guys, hivi vitu vinakwenda kwa kila taasisi inavyopanga taratibu zake. Nataka ni drop swali kwenu alafu liwafikirishe. Na msifikiri sisi huwa tunafanya vitu kwa kukurupuka. Sasa hizi wote mnazungumza kuhusu picha za Chama akiwa na jezi mpya ya Yanga, si ndio? Hivi hamuoni kwamba hiyo kwetu sisi ni biashara? Nyie hamuoni kwamba sisi tulitengeneza jambo ambalo tunalihype, tunalitengenezea trend, mtiririko wake uende, alafu tukija kuzindua jezi yetu ikawa na jezi ya Chama? Hamuoni ni business? Haya mambo hayahitaji mtu uwe na D ngapi? Yaani tu uwe tu ulikuwa na uwezo wa kuchukua kidumu na ufagio ukaenda shule. Kufaulu yaani uwe tu na kidumu na ufagio kuelewa haya mambo. Guys, tupo kwenye biashara ya mpira. Sisi Yanga ndo tuliintroduce utambulisho wa video kali nchi hii, content kali sisi tu introduce. Tungeweza kufanya hivyo pia, lakini tunaangalia huu usajili tunataka tunufaike wapi na wapi na wapi na wapi, na tutaanza na kodi gani, kodi gani na kodi gani na kodi gani. Sisi tunajua, na ndio maana nikawaambia wakati mnachambua mnasema, nimewapa mfano wa Kylian Mbappe, basi huku Mbappe wengine hamjafuatilia. Real Madrid pia walishawahi kumchukuaga Cristiano Ronaldo kutoka Manchester. Haya mambo ni business ndugu zanguni, ni biashara. Yaani kuna namna unachekecha jambo lako, unalipanga, unasema nalianzia hapa, nitalimalizia hapa. Alafu sisi sasa kwa Chama, lile dole gumba lile lina thamani kweli kweli kuliko hiyo picha ya video mnayosubiri. Lile dole gumba la ta ta. Hivi unajua kwa mfano ukigombana na mtaani mkeo au mmeo, mkapelekana mahakamani au BAKWATA, mume au mke akisaini kwa peni, ah bana mimi tena huyu bana hivi, ujue kuna possibilities anasaini kwa hasira, yani ni hasira. Lakini akitumia hili dole gumba hili, maana yake sitaki kumsikia kumuona mpaka ahera. Tafsiri yake mwamba wa Lusaka Triple C, Clatous Chota Chama. Na hii ni elimu kidogo niwape jinsi ya kutamka hili jina. Kwa misimu yote alokaa Tanzania mlikuwa mnakosea mno kutamka jina lake. Mnamtamka tu ovyo ovyo, Chama Chama Chama, sio Chama. Ni Clatous Chota Chama. Hizo ni muhimu sana kwenye jina la Chama. Clatous Chota Chama.
Very very important. Wewe Chama ni Clatous Chota Chama. Zile dole gumba alikuwa anamaanisha kwamba hamnioni, hamtanisikia tena mimi kuongozwa na viongozi wa aina hiyo na kwenda kwa mabingwa. Karatasi 16, na akamwambia engineer ziko nyingine, akamwambia basi utasaini ukija Dar es Salaam. Kwa hiyo nimwafungulia kidogo hii kodi ili mkae mkijua, mkiwa mnachambua hilo tukio, mnachambua biashara yetu na tunawashukuru. Umeelewa ndugu yangu? Yaani ukimsikia mtu kwenye redio anasema picha iko wapi, unavyosema picha iko wapi, una create business yetu kufanikiwa, na watu wanaisubiri kwa hamu hiyo picha. Hapo ndiko ambako sisi tutapiga tena sindano nyingine. Sisi kwenye kila jambo tunafanya kwa kufundisha, yaani tunafanya tunawafundisha, mnaweza mkanufaika vipi. Wote tunakubaliana usajili wa Chama ndio usajili mkubwa. Umeelewa bwana? Na sisi Yanga tunajua where Yanga tunakwenda kubenefit. Tukatanguliza kodi na wote mnasubiri saizi Chama atafananaje na jezi ya Yanga. Hapo ndiko ambao sisi tumechukua hela nyingi sana kwa sponsors wetu. Hapo dunia hamjajua hiyo kodi. Tumwafichia ndani. Nimwambie hii haihitaji di mbili. Uwe tu wewe baba yako aliweza kukusaidia kukununulia fagio na kidumu cha maji ukaenda shule. Utakuwa unaelewa Yanga wana focus wapi. Swali lingine kama lipo. Karibu. Hii umeelewa vizuri eh? Sawa. Kwa kumsajili Chama, asante sana. Asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita hapa kwenye mkutano huu ambao naamini utakuwa mfupi sana kuwajuza baadhi ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Jambo la kwanza, jana tumetangaza tarehe rasmi ya tamasha letu la wiki ya wananchi ambao tumesema itakuwa ni Agosti 4, 2024 na itakuwa ni siku ya Jumapili. Tarehe 4 ndiyo kilele cha wiki ya wananchi, na tunafahamu wiki ya wananchi ni mkusanyiko wa matukio ambayo yanafanyika kwa wiki nzima. Kwa hiyo tarehe 4 ndiyo kilele chake pale Benjamin Mkapa Stadium. Watu walikuwa wanauliza kwamba tarehe 4 ndio tunaanza afu tunaenda kwenye kilele au vipi? Tarehe 4 ndio kilele. Tutakuja kuwatangazia uzinduzi. Mwaka jana tulizindua wiki ya wananchi tukiwa Mwanza kwenye viwanja vya Furahisha. Mwaka huu tutawatangazia tena tunakwenda kuzindua wapi, eneo gani uzinduzi wake. Lakini la pili tutakwenda kuwatangazia activation zote za wiki nzima kuielekea tarehe 4 ambayo ndio siku ya kilele. Kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans ambao wako kutoka sehemu mbalimbali duniani wakiwa wanajiandaa kuja kwa ajili ya tamasha hili, wanatakiwa wajue kilele ni siku ya tarehe 4, siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa. Jambo la pili ambalo ningependa kuwajuza ndugu zangu waandishi wa habari ni huduma mpya ambayo Young Africans tunakwenda kuizindua siku ya leo. Ni huduma ambayo itakwenda kumrahisishia zaidi mwanachama na mshabiki wetu kupata habari za klabu yetu. Mpaka sasa hivi tunavyo vyanzo mbalimbali vya habari ikiwemo app kwa maana ya Yanga app, tunayo Yanga TV kule YouTube, lakini pia tunazo platform zetu za mitandao ya kijamii ambazo huwa zinatoa taarifa. Lakini kwa hizi taarifa za exclusive hizi mara nyingi huwa tunazitumia kuzitoa kwenye application yetu ya Yanga app, na wanachama wamekuwa wakilipia shilingi 2000 kwa ajili ya kupata taarifa hizi. Lakini tunafahamu kuna kundi kubwa la mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans hawajaweza bado kumiliki hizi simu za kisasa, bado wanatumia simu zile za kubonyeza bonyeza, hawajaweza kumiliki hizi simu za kisasa. Ni kundi kubwa sana la Watanzania ambalo tumesema safari hii tuangalie namna gani tutaligusa na wao waweze kuwa wanufaika wa kupata habari hizi za kwanza za matukio mbalimbali ambayo yanatokea kwa klabu yao. Kwa leo tunakwenda kuzindua tena kitu kinaitwa Yanga Habari. Hii Yanga Habari utaipata kwa njia ya ujumbe wa kawaida, SMS ya kawaida. Ukisubscribe hapo unapata taarifa yako ya kwanza ukiwa na simu yako. Sasa hapo haijalishi una simu ya kubonyeza, una Nokia gani, sijui una nini na nini, ukiwa na simu yoyote, hata hizi simu janja, unaweza kupata taarifa yako ya kwanza.
Alafu ukishakuwa na hii simu janja hii sasa, kwa maana ya smartphone, utapata linki ambayo itakupeleka kwenye application. Lakini wale ambao hawana hizi, watumia tu simu ya kawaida, utapata nafasi ya kupewa taarifa wa kwanza na Yanga Habari. Yanga Habari inafanyaje kazi? Hapa naomba wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans mnisikilize kwa makini, kwa sababu jana tulivyotangaza taarifa ya kwanza ya maboresho ya kikosi chetu kwa kumtangaza Clatous Chota Chama asubuhi. Watu ni kama waliamka hivi alafu taarifa wakawa wanapigiana simu, ingia kwenye peji ya Yanga, ingia kwenye peji ya Yanga. Tunataka sasa hivi pale pale ulipo na simu yako hiyo hiyo unapokea notification na unapata taarifa kwamba Yanga imemchukua tena mchezaji fulani, Yanga imemuongeza mkataba mchezaji fulani, Yanga imemrelease mchezaji fulani. Lakini pia sio taarifa tu za usajili, taarifa zote za shughuli zote za club tutakuwa tunakupatia hapo kwenye Yanga Habari. Kwa mfano, sasa hivi najua kiu cha watu wengi pia ni kutaka kusikia kuhusu kambi ya Young Africans ya msimu huu. Kambi inawekwa lini? Wachezaji wanaripoti lini kambini? Na kambi itawekwa wapi? Haya ni maswali matatu ambayo tumekuwa tukiulizwa sana na hata nyinyi waandishi wa habari mmekuwa na shauku kutaka kuyajua. Yanga inaripoti lini? Kambi yao itaanza lini na kambi yao itakuwa wapi? Sasa kupitia Yanga Habari ambayo tunaizindua leo, majibu yote haya yatapatikana pale. Utakuwa wa kwanza kujua bwana Yanga wanaingia kambini tarehe fulani. Simple message unaipata kwenye simu yako, tunakuwa karibu na wewe mwanachama wetu. Yanga wachezaji wamesharipoti kambini, kambi itawekwa sehemu fulani, kambi itafanyika siku fulani. Hizo ni taarifa ambazo utazipata pia kupitia Yanga Habari. Kwa hiyo tukiwa tunasafiri sasa, tukikwambia kwamba timu inaondoka sasa hivi, tunakuwekea linki pale, unabonyeza kama una smartphone sasa, unakwenda kwenye application kuona hizo picha na kila kitu. Hata kwenye masuala ya utambulisho tutakwambia Clatous Chota Chama amesign Young Africans kwa muda fulani. Kwenda kuona taarifa zake zaidi za picha, kama kuna video, ndio link itakupeleka kwenda kupata taarifa hizo. Kwa hiyo rasmi leo tunakwenda kuzindua Yanga Habari kwa ajili ya kutanua wigo wa habari zetu, kuwafikia wanachama na mashabiki wetu wengi ambao wanafuatilia kwa ukubwa sana habari zetu. Yanga Habari tunasema ni kupata habari za Yanga kiganjani mwako. Ukiwa na simu yako yoyote ile unapata habari za Young Africans. Na Yanga Habari gharama zake zimegawanyika sehemu kubwa mbili. Kuna gharama za kulipia habari kwa wiki na kuna gharama za kulipia habari kwa mwezi. Gharama za kulipia habari kwa wiki ni shilingi 500 na gharama za kupata habari za Yanga ni shilingi 2000 kwa mwezi. Kwa wiki ni shilingi 500, kwa mwezi ni shilingi 2000. Na huku tunarudia kusema sio tu habari, ni exclusive, yani unakuwa wa kwanza kujuzwa taarifa mpya ya klabu yako. Taarifa hizi ambazo nani kina nani nyewe mmeibuka sasa hivi, nani mnajiita Fabrizio sio nani, mnamsajili mtu, mnamvua jezi, mnamvalisha, kesho tena kaenda huku, kesho kawa huku, kesho karudisha hela, kesho kafanyaje, kesho bosi kafanyaje. Kwenye Yanga Habari hakuna hayo mambo. Utapata taarifa sahihi, exclusive one, kwa wakati. Tap! Bwana Yanga imepiga pigo jingine. Pap, unapata, unamjua ni mtu fulani. Kwa hiyo sasa hapo ukishaipata hiyo, wewe kama mwana Yanga ukiamka kama asubuhi kama jana, ukienda kwenye kijiwe cha magazeti kubishana, unabishana ukiwa na taarifa sahihi ambayo umeipata kwenye simu yako, simu yako yote ile. Gharama ni shilingi 500 kwa wiki, 2000 kwa mwezi kupata gharama za Yanga. Sasa ili ujiunge na Yanga Habari, tunayo kodi hapa ya kijanja kabisa ambayo wewe ambao unanitazama sasa hivi unanisikiliza, naomba uchukue peni na karatasi uweze kuandika. Hii ndio kodi ya kijanja ya kuweza kupata habari exclusive za Young Africans. Ni kodi ya kijanja kwa sababu itakufanya uwe wa kwanza kujua habari za klabu yako. Kodi yetu ni hii, ni nyota 149 nyota 40 reli. Narudia, nyota 149 nyota 40 reli. Ukiweka hiyo kodi yetu ya kijanja inakupeleka kwenye kuchagua. Yaani ukiweka tu pap itakuletea pale kitu kinaitwa Yanga Habari. Ukiweka tu hiyo kodi utapata Yanga Habari. Ukiweka Yanga Habari unachagua hiyo namba 1 Yanga Habari, itakupeleka sasa Kwenye kuchagua hivyo vifurushi ambavyo nimesema viko viwili, vifurushi vya wiki 500, vifurushi vya mwezi ni shilingi 2000. Baada ya hapo ukishabonyeza kuchagua cha wiki, cha mwezi, na ninakushauri chukua cha mwezi kwa sababu cha wiki hamu itakuwa haikati. Chukua cha mwezi kabisa tumalizane. Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri ambayo unaitumia kwenye mtandao wako wa simu wowote ule. Ukishaweka namba ya siri unathibitisha, unakuwa tayari umejiunga kwenye Yanga Habari. Cha muhimu na cha kuzingatia, ili uweze kutumia kodi hii ya kijanja ambayo nimeitoa, hakikisha kwenye simu yako unalo salio linaloanzia shilingi 100. Yaani hii ni muhimu sana muelewe. Yaani salio la, sio salio la miamala kule, salio la kawaida, yaani vocha uwe nayo inayoanzia shilingi 100 ili uweze kuingia kwenye kodi hii ya kijanja. Naomba nirudie kidogo haya maelezo. Kodi ya kijanja ni 149 nyota 40 reli. Nyota 149 nyota 40 reli. Ukishaingia hapo unaletewa namba 1 ambayo ni Yanga Habari. Unabonyeza Yanga Habari, unakwenda kuchagua kifurushi ambayo utakuta ni shilingi 500 kwa wiki, 2000 kwa mwezi. Unachagua, ukisha kuchagua unaingiza namba yako ya siri, unakuwa umejiunga Yanga Habari. Rahisi kabisa, yani very very simple, wala haina complication. Ni wewe kuijua kodi ya kijanja ukaiandika ukaingia. Lakini nakusisitiza kwamba ili uweze kuipata hii kodi ya kijanja, hakikisha kwenye simu yako, mtandao wako wowote wa simu unaotumia, uwe na vocha inayoanzia shilingi 100 uweze kuaccess Yanga Habari. Leo asubuhi tulikuwa tupige pigo lingine leo, lakini tukasema acha wanachama wetu, mashabiki wetu wajiunge na wawe wa kwanza kupata hizi habari. Kwa hiyo tumeshift gia hapa asubuhi, tunapeleka gia jioni. Kwa hiyo siku leo tutapiga pigo lingine, pigo ambalo kwa wewe mwanachama na mshabiki wa Yanga ni raha na ni burudani kuwa wa kwanza kulijua. Yaani usisubiri usimuliwe. Pale pale kwenye simu yako notification inaingia tap, unakuwa umeshajua. Ukishajua kama unatumia simu za smartphone, unaona link, unakwenda kwenye application, unakwenda kushuhudia mapicha, unakwenda kushuhudia mavideo ya utambulisho wa huyo mchezaji au kama kuna habari ambayo inaendelea. Ndugu zangu waandishi wa habari, haya ni mambo makubwa mawili ambayo nimesema niwaite, niwajuze na nyie mkauhabarishe umma kwamba asubuhi ya leo tumepoza kwa sababu tunazindua hii product mpya, na natamani wanachama wetu wote kwa namba yao waweze kupata habari hizi haraka na rahisi kwenye kiganja chao. Nakaribisha maswali kama yapo, kama hayapo Haya, karibu baba mwenye nyuma hapa. Tuanze na kiongozi hapa. Maswali yanahusiana na press lakini karibu.